Njia ya kujitoa uhai.
Kwingineko, viongozi wa kaunti ya Kericho wamezidisha juhudi za kuwahimiza wakazi kujisajili kama wapiga kura. Viongozi hao wametoa changamoto kwa watu 300,000 ambao hawajajisajili kuhakikisha wanafanya hivyo wakati huu wa zoezi la usajili linapoendelea. Wananchi kaunti hiyo wamesisitiziwa kuhusu umuhimu wa kujiandikisha ili wajipatie haki ya kuwachagua viongozi wanaowataka na kutojisajili kutawanyima fursa ya kuwachagua viongozi wanaowafaa.
30 ambaye IEBC inafanya registration, tafadhali mjitokeze na mjiandikishe ili katika uchaguzi ambayo inakuja muweze kuchagua viongozi wale ambao watazidi kubadilisha maisha yenu. Isikuwe ni maneno ambaye watu wanaona kama ni mzaha.
Hapa katika constituency tutajipanga tuhakikishe kwamba kila mtu amepata kukata kadi ya kura, na hata wale hawana vipande tunasukuma tuhakikishe kwamba wamepata pia kipande. So otherwise, wananchi, kuanzia leo na kuendelea, tafadhali mujisajili ili tupate kupiga kura 2027, ili kesho ukishindwa usiseme kwamba nilishindwa kwa sababu nilipiga kura ama iliibiwa. Ni wewe mwenyewe usipoenda kupiga kura, yule mtu wako atashindwa. Lakini ukikata kadi, kesho uende upige kura, hapo utapata kufaulu kwa yule kiongozi unataka katika eneo lako la ubunge ama katika wadi ama katika kaunti yako.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatukamilishia taarifa za mbiu ya KTN. Ninasema asanti sana kwa wote waliofanikisha taarifa hizi, na pia kwa mtazamaji nasema asanti sana kwa muda wako. Mimi ni Agnes Gakunga, mfasiri kwa lugha ya ishara amekuwa ni Wilson Mushora. Tupatane tena mwendo wa saa 1 kwenye taarifa za KTN leo. Usiende mbali.